Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia niko vizuri, na pia nashukuru uongozi kwa kuniamini na kulifanyia kazi walichonituma. Nashukuru Mungu hilo.
Kwa namna ambavyo umecheza, ugumu ulikuwa wapi dhidi ya St. George?
Siwezi kusema kama ndo ugumu, ila sisi tumeharibu, tumetengeneza nafasi, tumekosa, wenzetu wamepata nafasi, wametumia. Hicho tu, hakuna kikubwa.
Unadhani una nafasi ya kupindua meza kwenye mchezo wa marudiano?
Ya, inawezekana kama wao wamekuja kutufunga kwetu, basi na sisi hata kwao tunaweza. Kuamka, kujipanga, tunamwachia mwalimu, tunaenda kufanya kazi. Naamini timu yangu naiamini na itafanya vizuri.
Umri mdogo umefanya mambo makubwa. Tunasema kila mtu anakuwa na shetani wake.
Ndio.
Kwenye mpira, nani ambaye unamwangalia sana na pengine unaiga yale ambayo anayafanya?
Kila alonizidi mimi namuiga katika maisha yangu, na sichoki kujifunza kwao, na naangalia ligi pia, hicho najifunza kwa wao. Kila alonizidi mkubwa kwangu, anachoniambia basi nakifanyia kazi.
Siku moja unatamani kuja kucheza Tanzania Bara.
Ya, nimetoka Azam B mimi. Nimetoka Azam B, nimekuja huko nyumbani. Pia ndo nipo huko. Naam.
Mmepoteza mchezo wa kwanza, lakini kuna mchezo wa pili ambao pia mtakuwa hapa hapa nyumbani. Unaona nafasi yenu ya kufuzu?
Ndio, kama wametufunga kwetu, hata kwao tunaweza kuwafunga. Mpira hauangalii matokeo kwamba ndo game moja tu imeisha.
Ulionekana kubadilisha mchezo baada ya kuingia kiasi cha eneo la katikati kuonekana sasa KMKM imefufuka baada ya wingi wako. Ni nini ambacho mwalimu alikuambia kwamba unakwenda kutekeleza majukumu haya kwa ajili ya kuisave team?
Nijiamini, naweza nikapambane, nisaidie wenzangu. Hicho tu, hakuna chingine. Asante.